Kwa sababu Yanga amekuwa akimfunga Simba nje ya uwanja, hamfungi Simba ndani ya uwanja, anamfunga Simba nje ya uwanja. Anajua kucheza na mindset huku game nje, mara mlangoni pamefanya hivi, mara makomando wamefanya hivi. Kwa Simba imepeka pale kimkakati. Simba anataka pointi tatu, kwa sababu pointi tatu za kudondosha zipo kwa Yanga, hazito kwa mtu yote, zipo kwa Yanga. Yanga lazima adondoshe pointi tatu, atazipata kwa namna si Yanga ujue Yanga inaingia kwanza Yanga ujue wanajimwambafai, wanajiona sisi we are good, lakini ukiangalia wachezaji wao kiukweli kwa sababu kuna game nyingine wanacheza kwa mfano kama Azam, hebu angalia game bao lao la kwanza lile, yule fullback wa Azam anamwona mtu anakitembea, anakimbia na mpira anatembea, kwa hiyo utasema ile sio mpango kazi ule.
Atazipata?
Pengine Azam pengine kuna bonus hawajapata. Ile beki unamwangalia, yani mtu anachepuka, anapewa pasi na anakata katikati, yeye hata kukimbia kujitingisa ajitingisa. Ile sio game ya kusema Yanga wazuri.
Maanake Yanga wakufunga kwa ubora wao.
Sio kwa bora ile timu, nafikiri kuna manunguniko. Na mimi nataka niongee na Feitoto na atanibia siri.
Eh.
Kama kuna bonus hawajapata, nina wasiwasi. Na bonus hawajapata.
Sasa hii Mwijaku, mbona mnakuwa kama tunasema unatweza nani kazi ya Yanga? Maanake kila Yanga anapofanya vizuri wanakuwa
Yes. Sasa imecheza na timu gani wakati gani? Umeona Feitoto wakati anaujua mwanzo? Alicheka. Alivyocheka tu mimi nikajua ile game kuna kitu amefanya. Kuna maelekezo amechukua.
Maelekezo sasa ili wafanyaje?
Baada ya mechi. Baada ya mechi kaujua pale.
Maelekezo ili wafanyaje, Mwijaku?
Alichosema nasikia Feitoto akakataa, sasa mimi lazima nimfunge kwa wenu. Yeye ndo akasema hii mimi sasa yangu ipo pale, akamwambia sawa. Lakini unaona sasa ile mechi kama ina maelekezo. Nataka nimwambie alama za nyakati nimezielewa. Nilipomwangalia pale nimeelewa.
Mnajuana.
Yani game Yanga pale hataki kujisifa amemfunga Azam. Yani aseme pale kwanza nimemwangalia. Ya jamani, hii maisha haya.
Yeah.
Yanga inatoka mishipe na msimama yule nani yule Dube, anaitwa nani?
Duke au Dube?
Kuna Dube na
Dube. Mtu anajitutumua. Wewe umefunga goli anajitumua. Kwa Azam ile ndio anacheza vile. Nyinyi Azam mnajua anacheza na Simba. Wanacheza vile. Maki nyinyi wachambuzi mbo. Azam akicheza na Simba anacheza vile. Kama umekula urojo. Kwa mimi nikwambie tu game sisi tunamsubiri Yanga vizuri na nimesikia kwa wataka mchezo wa tarehe 3 wanataka kusogezwa mbele. Tunaomba mchezo wa tarehe 3 usogezwe mbele. Tunaomba hii bandika bandua. Wachezaji wetu wako vizuri, hawashindi baa wale.
Weka tuweke.
Hawashindi baa kama wachezaji wenzetu wale. Wanashinda baa tunakaa nao kwa baa. Wale hawashindi baa. Kwa weka tuweke tarehe isibadilishwe. Tunatoka kumfunga Yanga tunakuja hapa. Tunaangalia fight, tunapumzika kidogo, tunakwenda kwa wanajeshi kule. Tunamaliza mambo yapo hivyo. Hatuna lingine.
Mwijaku.
Mwijaku, tumeshuhudia show ya Diamond Platnumz.
Show ya auto tune. Wewe msanii unapanda kwenye stage unataja majina mwanzo mwisho. Yaani kaza kwa alafu huwezi kwenda kwenye show unajaza familia yako.